Yuko tu kidesign fulani hivi. Sasa huyu mratibu wa uwakili angalau basi awe mcheshi, ha? Awe na uwezo wa kuzungumza ama kuunda hoja. Akiunda hoja unajua kabisa hii hoja tukiifanyia kazi tunafikia lengo letu. Lakini basi awe na ushawishi mzuri. Awe na ushawishi mzuri. Lakini pia awe mfano katika utendaji. Kama ni michango, yeye ndio atoe wa kwanza. Yeye ndio wa kukamilisha magoli yake wa kwanza, alafu sasa anapata hata na ujasiri wa kuhamasisha wengine, anapata ujasiri wa kuwafundisha wengine habari ya uwakili. Kama mtu huyu atakitekeleza majukumu yake paswa, sisi wachungaji hatutokuwa na nguvu kubwa sana, hatutotumia nguvu kubwa sana katika kuhamasisha masuala ya uwakili. Na watu wengi watatoa zaka na sadaka, lakini pia wataona umuhimu wa kutoa kutoka moyoni. Kwa hiyo kama ni mchango watoa wa kwanza, lakini pia awe na mwongozo wa kujifunza Biblia. Awe ni mtu anayependa kujifunza na kujali muda. Huwezi kuwa mhamasishaji na mratibu wa uwakili alafu wewe darasa linaanza saa 3 kamili, wewe unakuja saa 3:30, alafu kila ukija hukosi sababu. Kwa hiyo lazima ajali muda, awe mtu anayejali muda, anayejitahidi katika matoleo na pia matendo ya huruma. Inapokuja swala la matendo ya huruma, yeye yupo kipaumbele. Majukumu yake ni yapi? Moja, mtu huyu ambaye atatoa hamasa ama ataratibu masuala ya uwakili kwa mapungufu yote yanaonekana kwenye kikosi, yeye atatoa nguvu yoyote. Kama watu wamepungukiwa kusoma neno la Mungu, atatoa hamasa. Kama watu wamepungukiwa kwenye michango, atatoa hamasa na watu watatoa. Atafanya kazi kama mratibu wa uwakili wa darasa katika kukuzia masuala ya uaminifu pamoja na uwajibikaji katika mambo yote. Mtu huyu lazima ajue kila mwanakikosi anafanya shughuli gani. Je, ingizia kipato? Anafanya kazi gani? Ana uwezo gani wa kipato? Na kwa hivyo yeye pia lazima naye aangalie, aandae, akaangalia hata na jicho lake la darasa kwamba jamani, wewe tunajua ni mwalimu wa sekondari, wewe tunajua ni mwalimu wa shule ya msingi, na tunajua mnapata mshahara kila mwezi. Mbona huu ni mwezi wa 3 hatujaona zaka na sadaka? Mwenzetu kulikoni, una shida gani? Kwa hiyo anahamasisha uaminifu wa mali pamoja na muda. Anahamasisha watu wazingatie muda, lakini pia atahamasisha maisha ya uwakili katika nyanja zote za Mkristo. Anaweza kuhamasisha michango mbalimbali, kwa mfano ujenzi wa majengo ya kanisa, sadaka ya kambi, fedha za kambi, fedha za michango, fedha za kumsaidia mwanakikosi ama muhitaji yoyote anayejadiliwa kwenye kikosi na kukubaliwa kusaidiwa. Yeye ndiye atakayekuwa mhamasishaji, na yeye atakazia swala la kuwahi kanisani au mahali ambapo tumekubaliana kukutana. Yeye ataangalia ikiwa kama kuna uzembe wowote wa kuchelewa ama kutokuzingatia mambo kadhaa ya kanisa, masuala ya kiroho, atahamasisha watu warudi. Lakini pia atahamasisha ualikaji wa wageni katika sabato ya wageni. Mnapotangaza sabato ya wageni, Yeye hamasisha kama kuna effort, kama kuna ibada za kila Sabato, atashirikiana kwa ukaribu zaidi na mwenyekiti na mratibu wa uinjilisti katika swala hilo. Kwa utagundua kabisa hawa watu wanafanya kazi kwa kusaidiana, kila mmoja anasaidia mwenzake kwa ajili ya kutekeleza na kukamilisha majukumu kadha wa kadha. Sasa huyu ni sawa na mtu wa ukuzaji wa darasa ama mratibu wa uwakili, kwani atahakikisha kikosi kinasimamia malengo yote makuu yale manne ya kujifunza lesoni. Na huenda sasa niulize, malengo makuu ya shule ya Sabato yako manne. Naomba munitajie hayo malengo manne. Lengo la kwanza, kama unajua unaweza ukakimbia hapa mara moja, ututajie chap chap. Yako manne malengo. Na bahati nzuri sisi wote ni wanashule ya Sabato. Whether umebatizwa haujabatizwa, ni mwanakikosi. Nione mikono watakao wanaonitajia malengo ya shule ya Sabato. Kwa hiyo mnataka kuniambia yani shule nzima nyie wote hamjui lengo hata moja la shule ya Sabato? Ha. Hem, nione waliobatizwa, nyosheni mikono waliobatizwa. Tusaidie brother.
Kutokana tulichojifunza siku ya kwanza, malengo matatu ambayo mimi nilijifunza, ya kwanza ni kufundisha ukweli, ya pili ni kukuza imani, na ya tatu ni kupandikiza mtazamo sahihi kwa watu kuhusiana na imani ya kanisa.
Ya, asante. Hapo umenitajia malengo ya mtaala huu mpya Alive in Jesus. Sasa shule ya Sabato ina malengo naomba kuyasikia hayo malengo makubwa manne. Aha, hapa la kwanza. Haya bwana, ngoja niendelee maana sasa niamini kwamba mnayafahamu lakini mmegoma kuyataja. Au wangapi hawayafahamu malengo ya shule ya Sabato kabisa, ni hawafahamu kutoka moyoni? Kumbe tuko wengi. Na nyinyi rafiki zangu wa Light Bearers tunayafahamu eh? Na Light Bearers na nyinyi hamyajui? Mtakuwa mnayajua. Yaani hata kujifunza maandiko. Kujifunza nini? Sawa kabisa. Sema lengo la kwanza ni nini? Mmepata. Hilo ni lengo la kwanza hilo. Mmepata, safi kabisa. Lengo la pili za shirika. Safi kabisa ni. Na wewe umepata kabisa. Lengo la pili ni ushirika, Ile mahusiano ama ushirikiano. Ndio. Kufanya nini? Aha, utume ulimwenguni. Safi kabisa. Angalau sasa ninyi mmeokoa. Bado lengo la mwisho sasa. Nilisikia kama kuna mtu ameitaja pale pale. Nini? Huduma kwa jamii. Kumbe mlikuwa mnajua. Sasa mbona mlikuwa mnananiliu? Sasa jipeni amina wenyewe. Safi kabisa, safi kabisa. Kwa lengo la kwanza ni kujifunza maandiko matakatifu, mahusiano ama ushirikiano, hiyo ushirika, huduma kwa jamii, alafu na utume ulimwenguni. Sasa haya yote huyu mhamasishaji anahakikisha darasa lake linakamilisha hayo malengo manne ya shule ya Sabato.
Ala tuwame huyu, twende huyu mwanakikosi namba 6, yeye ni mwazini wa darasa. Sasa mwazini, si tunajua kazi yake kufanya nini? Sasa sifa za huyu mwazini, namba 1, awe mwaminifu wa kutunza pesa za wengine. Kama yeye, na ni lazima awe mwaminifu wa kutunza kwanza pesa zake, ndipo sasa atunze za wengine. Anatembea na bajeti. Lakini pia ajue mahesabu na kuandika kwa ajili ya utunzaji sahihi wa taarifa. Angalau basi hata ajue mahesabu ya kujumlisha, kutoa, kugawanya na kufanya nini? Na kuzidisha. Maana uhasibu yani unachukua hivyo vinne tu hivyo, kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Lakini pia friji lake liwe linagandisha. Awe ni mtu mwenye kutunza siri za watu juu ya matoleo yao. Kwa friji lake lazima lifanye nini? Ligandishe. Kuna watu wengine akiona, yani ni mwazini, akiona mzee fulani ametoa zaka milioni 5, anapiga hesabu hapo, milioni 5, huyu mzee atakuwa anapata milioni kama 50 hivi. Maana 10% ya milioni 5, ya milioni 50 si ni milioni 5, na ametoa zaka ya milioni 5. Anaanza kuambia, ukiona mna mtu akija ana shida na changamoto, anasema nenda kwa mzee fulani. Kwa hiyo lazima awe anatunza siri za wale wanaotoa. Sasa majukumu yake, huyu atakuwa ndiye mtu ambaye anakusanya na kupokea michango yote ya wanakikosi ile ambao wamekubaliana kama kikosi, na ataandika majina ya waliotoa fedha na kupeleka kwa mwazini wa kanisa kwa ajili ya kuandikiwa risiti. Kwa ajili ya kuandikiwa risiti. Pesa yoyote inayotolewa lazima iandikiwe risiti. Hata kama umetoa kama ni kikosi tu, lazima iandikiwe risiti. Yeye ndiye atakayekumbusha watu kutoa fedha za mwongozo wa kujifunza Biblia, yani lesoni, na kuzipokea kisha kuzipeleka kwa mwazini. Ndiye anayekazia masuala ya uaminifu wa zaka na sadaka. Zingatia, huyu anakazia, ila mtu wa uwakili anahamasisha. Huyu anakuja anakazia sasa, na anakazia masuala yote, na huyu anashirikiana kwa ukaribu na yule mtu mkuu wa mambo ya kiroho. Yeye ndiye anayekazia hayo mambo yote. Atatembelea watu wenye udhaifu wa matoleo na kuomba nao na kujua shida zao ili ajue namna ya kuwasaidia. Na kazi hii atafanya akishirikiana na mkuu wa mambo ya kiroho au familia na mwenyekiti wa darasa. Mkurugenzi wa uwakili wa kanisa avitambue vikosi vinavyofanya vizuri na kutoa hamasa kwa kuvitangaza kanisani ili wengine wahamasike. Yako makosa wapendwa ambayo huwa tunayafanya. Hebu wahazini wote wa makanisa, mkuu, msaidizi, hebu nyosheni mikono. Nataka niwaambie jambo moja zuri sana hapa. Wahazini wa makanisa, moja ya jukumu la ni kuwatembelea wale ambao ni wadhaifu kwenye matoleo. Na yeye anashirikiana na mratibu wa uwakili, wakati mwingine anashirikiana na shemasi na mzee wa kanisa. Maana mwazini ndiye ana kumbukumbu, ana data zote za wale ambao wanatoa kwa uaminifu, wale ambao ni wadhaifu katika matoleo. Sasa mwazini wa darasa naye ana jukumu hilo.
Na niwatie moyo wale viongozi wakurugenzi wa shule ya Sabato, muwe mnatambua madarasa yanayofanya vizuri kwenye sekta mbalimbali, kwenye masuala ya kiroho, masuala ya ununuzi wa lesoni, kujifunza, masuala ya utume, masuala ya uwakili. Muwe mnawatambua hapa, mnawatangaza, jamani, kikosi cha robo hii kilichofanya vizuri ni kikosi fulani bini fulani. Alafu wanapita mbele hapa, wachungaji tunawashika mkono, tunawatia moyo, tunawaombea wasonge mbele. Hiyo italeta hamasa kwa vikosi vingine kufanya vizuri zaidi. Kwani jamani, nani asiyetaka kutambulika kama amefanya vizuri? Si kila mtu anapenda. Mwanadamu ameumbiwa sifa. Kwa hiyo ukipongezwa kwa kile ambacho umekifanya vizuri wala sio dhambi. Na hata ukipongezwa wala usilinge, ila unaongeza juhudi kuendelea kumaintain hayo mafanikio. Twende namba 7, mratibu wa mahusiano, yani yule wa fellowship coordinator, mratibu wa mahusiano. Sifa zake ni hizi. Moja, awe ni mtu mcheshi ambaye ana kwa urahisi. Yaani yeye ni rahisi kutengeneza marafiki kwa ukaribu. Form 4. Form 4. Nitajieni mtu mmoja ambaye huyu ni rahisi sana kuchangamana na watu, kutengeneza urafiki kwa haraka sana. Valeria yuko wapi? Valeria, simama nikupe maua yako. Simama basi Valeria. Wow. Na wa kiume Oscar. Oscar. Oscar yuko wapi naye nikupe maua yako? Haleluya. Basi sasa hao ndio wanafaa kuwa waratibu wa mahusiano. Sijasema waratibu mahusiano yote ya form 4 nani yuko na nani. Sijasema hivyo. Lakini yeye sifa mojawapo awe mcheshi, ni rahisi kuchangamana na watu. Lakini pia awe ni mbunifu na mwenye kupenda mambo ya maburudisho. Na kwa sifa hii yuko mtu mmoja ana qualify kwa form 4, Binti Mahembea. Si anafaa eh? Kwenye masuala ya maburudisho na ubunifu. Sasa huyo ndiye anayefaa kuwa mratibu wa mahusiano. Ninaamini hata Right Bearers kuna mtu wa namna hiyo eh? Mtu ambaye ni wa maburudisho, anayeratibu masuala ya mahusiano, ni rahisi kuchangamana na hata na mgeni. Mgeni anapokuja ni rahisi kuchangamana. Na huyo anaonekana ndio anayefaa huyu. Huyu mwenye miwani huyu. Anaitwa nani? Glory. Glory, simama nikupe maua yako bwana na wewe. Basi Bwana akubariki sana. Sasa lazima awe pia na mahusiano mazuri na wanakikosi wenzake. Huyu yeye sio chanzo cha migogoro, lakini yeye ni chanzo cha furaha kwa watu wengine. Yeye siku zote anazingatia, anahamasisha watu wahusiane katika masuala yaliyo mazuri. Majukumu yake ni yapi sasa? Huyu ni mtu wa pekee sana katika ukuaji wa shule ya Sabato, kwa kuunganisha waumini wawe na mahusiano wao kwa wao. Na huyu wakati mwingine ndiye anayehamasisha, jamani, Sabato ijayo tupike chakula tule pamoja, tupate muda mzuri wa kuzungumza mambo yetu. Kwa yeye anaunganisha waumini ili wawe na mahusiano wao kwa wao. Kwani imegundulika kuwa watu wanaorudi nyuma wengi sio kwamba wamekosa au hawajui mafundisho ya imani, bali wamekosa mahusiano. Wapendwa, mahusiano yana mchango mkubwa sana kwenye ukuaji wa kiroho. Mahusiano. Hivi unajisikiaje ukatembelewa na mshiriki tu anakuja anasema, Bwana, nimekuja kukuombea. Unajisikiaje wewe ni mgeni, Wewe ni mshiriki mgeni, umebatizwa tu, alafu sabato hii anakuja mkaka mmoja handsome boy anakuja, nimebarikiwa na wewe, ninaomba mimi na rafiki yangu tukutoe dina mahali fulani. Sio peke yake, nimesema na rafiki yake. Na ni mshiriki mwenzako huyu. Kesho kutwa anakuja shoga kidawa, anakuja naye anasema, mwenzangu, yani leo naomba nisigie mahali fulani, kuna birthday ya rafiki yangu. Mnakwenda, yani mnashirikiana, na kwambia washiriki hawatorudi nyuma kama tukihamasisha kila mwanakikosi, tukahamasika katika ushirikiano, tukawa na ile uzoefu wa lile kanisa la awali. Walikuwa wanamega mkate nyumba kwa nyumba, walikuwa wanatembeleana nyumba kwa nyumba. Yani cha kwangu kinakuwa ni cha kwako, cha kwako kinakuwa ni cha kwangu, kinakuwa ni cha yani walifanya vitu vyote kuwa shirika. Na kwa hivyo watu wengi wanarudi nyuma kwa kukosa marafiki. Unajua, unaweza ukaenda kanisa fulani unajiuliza, hivi nimepotea njia? Ningepata muda ningewapa hata kisa cha binti fulani ambaye aliamua kuacha kanisa kwa sababu tu ya unoko wa shemasi wa zamu. Lakini basi, kwa hiyo wengi wanaoacha kanisa wanajiona wapweke katikati ya msitu wa watu. Ile fellowship haipo. Unajua wengi tunaimba ule wimbo tupe moto wa uhai. Hebu tuimbe beti moja kwanza, alafu niwaambie kitu. 1 2 3 twende. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu. Ule moto wa zamani, ule moto wa ushirikiano, ule moto wa uhai ambao ulikuwa unawaka katika mioyo ya watu ambao walikuwa wanahamasika kwamba kila mmoja amfahamu Kristo, kila mmoja aone ule upendo, joto la Kikristo. Ule moto mbona umeenda wapi? Sasa ule moto wa mahusiano ya ile fellowship, huyu mratibu huyu kiongozi anayeitwa mratibu wa mahusiano ndiye anayehusika. Na yeye lazima awe mbunifu kutengeneza program mbalimbali zitakazohamasisha na washiriki wengine. Lakini pia anapaswa awe ni mtu ambaye ni mcheshi, anayekubalika kwa ukarimu, ajitahidi kuliambukiza darasa au kikosi chote kwa ukarimu. Siku nyingine anaweza akaamua tu akasema, jamani, sabato ijayo nitaandaa chakula kwa ajili ya wanadarasa wangu wote, kwa hiyo msiondoke nyumbani, msiende nyumbani, nitaandaa chakula kwa ajili yenu. Alafu anawahamasisha wengine, sabato ijayo Richard naye anaandaa chakula. Sabato nyingine Dines naye anaandaa chakula. Siku nyingine huyu anaitwa nani? Rose naye anaandaa chakula. Inakuwa ni fellowship mzuri sana. Kwa hiyo atasimamia swala la mahusiano kati ya mwanakikosi na mwanakikosi pale inapotokea kutoelewana. Kwa hiyo yeye pia ni msuluhishi. Atahakikisha upatanisho unarejeshwa ili mazungumzo, mzunguko wa damu uendelee vyema. Maana tumesema shule ya Sabato ni kama damu inayocirculate mwili mzima, mwili mzima. Kwa hiyo kukiwa kuna leakage ya mahusiano hapo, yeye anahakikisha anaziba ile leakage ili mzunguko wa Sabato uendelee kuzunguka ili kutimiza lile lengo mahususi. Atahamasisha swala la chakula cha pamoja na kadhalika.
Ataweka ratiba ya kutembeleana kila juma au muda uliopangwa katika familia za wanakikosi kila juma. Huyu ndiye ambaye anahakikisha katikati ya juma wanakikosi wanakutana. Anasema jamani, Ijumaa hii tutakwenda kujifunza lesoni yetu, mwongozo wa kujifunza Biblia kwa nani? Tutakwenda kujifunza kwa Samuel. Tutakwenda kujifunza kwa Samuel. Wanakikosi wote tutakwenda kujadiliana hapo lesoni. Ile anahamasisha. Lakini pia ataandaa mipango na kuileta kwenye kikosi kwa ajili ya matembezi ya pamoja kama sehemu ya maburudisho yao. Mfano, kwenda kufanya ibada katika bahari, kwenda kufanya ibada mbuga fulani au mahali popote watu watakaoweza kujifunza ukuu wa Mungu na maajabu yake. Ngoja niwaambie, kuna vitu vingine tunaweza tukavifanya ndani ya vikosi vya shule ya Sabato, vitu vidogo lakini vina impact kubwa sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Mnaweza mkaungana vikosi hata vingapi? Vikosi hata vinne. Tukasema jamani, Sabato ijayo tunakwenda kufanya Sabato, tunaenda kufanya Sabato beach. Shule ya Sabato tunaenda kuifanyia beach. Na tunaenda tunafanya na ibada huko, kila kitu. Tunaenda tunajifunza uumbaji, tunabadilisha pia mazingira. Unaweza ukaamua mkaenda mbugani, yani anaandaa, anaratibu yale maburudisho, yale matembezi ya kiroho kwa ajili tu ya kuhamasisha uhusiano, ile fellowship. Lakini pia ataweza kushirikiana na yule wa familia na wainjilisti katika kutembelea na kualika zile familia zilizorudi nyuma katika program za kila juma ama kwenda mahali fulani. Mtu wa mwisho kabisa ni mratibu wa familia na mkuu wa mambo ya kiroho. Sifa zake ziko kama tatu. Sifa ya kwanza, awe ni mtu anayependa maombi au mambo ya kiroho. Sifa ya pili, awe ni mtu anayejali familia na anayependa watoto. Moja, ajali familia na anayependa watoto. Alafu namba tatu, awe ni mtu mwenye hekima na pia anayetunza siri za watu. Majukumu yake ndiye ni mtu muhimu, kwani anawasaidia sana watu wale wanaotaka kurudi nyuma kwa mashauri yake. Wale ambao wanaonekana wanaelekea kurudi nyuma, anawahamasisha, anawashauri waendelee kukaza mwendo, waendelee kukaza mwendo. Anapaswa kutembelea familia na kuomba nazo. Yale majukumu karibia yote ya mzee wa kanisa ama mchungaji anayafanya huyu katika ngazi ya kikosi cha watu 6 mpaka 8. Lakini pia ndiye anayepaswa kusimamia ibada za familia. Yeye atauliza, wapendwa, je, mnafanya ibada katika familia zenu? Je, mnasoma lesoni? Ni kazi ya kiongozi huyu kujua familia zinasoma pamoja neno ama la. Pia kuona kila mwanafamilia anapata muda wake binafsi wa kusoma neno pamoja na kuomba. Huyu ndiye anayependekeza vitabu vya kusoma ama sura za Biblia za kusoma katika utaratibu waliojiwekea wao, akishirikiana na wanakikosi wengine. Alisema wiki hii tutasoma kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 10 hapo.
mpaka sura ya 10 au kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 5. Alafu tunapokutana katikati ya wiki tunaulizana, jamani, kwenye kitabu cha Kutoka vitu gani ulivyojifunza? Vitu gani ambavyo tunajifunza leo katika maisha yetu ya sasa? Anahamasisha watu wasome Biblia na vitabu mbalimbali. Atahamasisha uinjilisti wa familia, ngazi ya familia. Atahamasisha program za kualika familia ambazo sio za Kiadventista katika vikosi huko majumbani mwao. Zingatia, kikosi cha shule ya Sabato sio kile tu kinachokutana siku ya Sabato. Vikosi vya shule ya Sabato, wapendwa, tunapaswa tukutane hata katikati ya juma, angalau mara moja ama mara mbili. Na tunapokutana katikati ya juma, tunaalika familia ambazo sio za Waadventista wa Sabato. Na mtakumbuka mwaka jana tulianzisha hivi vikosi. Tulianzisha tuwe na ile kuwa na watu 10 wa kuombea. Lakini pia tulikuwa tunahamasisha watu wafanye ibada ndani ya familia, katika familia zao, waalike na watu, waalike na watu. Tukatengeneza vile vikosi vya total member involvement. Yapo makanisa ambao wenyewe makundi kadhaa wanakutana siku ya Jumapili ama siku walioichagua, wanafanya vile vikosi vile vya huduma vile. Wanasoma neno, wanatiana moyo, wanahamasishana. Hata yule ambaye anaelekea kukata tamaa anashikwa mkono, maana anapata joto la Kikristo. Pia ni wajibu wake kuhakikisha kuwa zile familia zilizorudi nyuma zinashirikishwa katika mipango ya kikosi na kutembelewa na kushirikishwa katika mipango. Hayo ndio majukumu yake. Ni kazi ya kiongozi kuwasaidia wale ambao hawajapata wenzi kupata mashauri ya watu wazima au wenye busara katika chaguzi zao. Ni huyu ambaye anaona mbona binti yetu umri unazidi kwenda, mbona huyu kijana anamtia moyo, anamshauri ili aoe, ili aolewe. Kama alikuwa ni mtu wa kuwakataa kataa watu, angalau basi atafute vile vigezo ambavyo ni vya kiroho. Yule anawatia moyo vijana ambao wamefikia umri wa kuoa, anawaoi, anawatia moyo, anawapa hamasa. Ni kazi ya kiongozi kuwasaidia wale ambao hawajapata wenzi kupata mashauri ya watu wazima au wenye busara katika chaguzi zao. Kiongozi huyu anaweza kufanya kazi bega kwa bega na mkuu wa huduma za familia za kanisa kwa ajili ya kuwasaidia mahali ambapo mambo hayaendi vizuri katika familia. Atapanga mipango ya kuomba pamoja, siku za kufunga kama kikosi. Ndiye atakayekusanya mambo ya kuombea wakati wa zile dakika 2 au 3 wakati wa kuanza na kufunga darasa. Na mwisho ni kazi ya kiongozi huyu kuwakumbusha kuhudhuria kama vile mashauri ya kanisa, meza ya Bwana, makambi, effort na kadhalika. Na anaweza kuwatembelea wanakikosi ambao hawajafanikiwa kuhudhuria kanisani au katika huduma za mambo ya kiroho na kuwatia moyo kuhudhuria. Mpaka pale nimemaliza kikosi cha shule ya Sabato. Kesho nitaendelea na madarasa matatu ya umuhimu sana ambayo yanapaswa kuwepo kanisani lakini hayapo. Makanisa mengi hayapo. Nitaangazia madarasa matatu. Wengi huwa wanawachanganya. Darasa la ubatizo, mara darasa la furaha. Sasa nitaanza kuangalia moja baada ya darasa lingine, ili tukitoka hapa tukiyaanzisha hayo madarasa. Najua nitakuwa nimebakiza dakika kama 2. Nikaribishe kama kuna swali moja niweze kulijibu, alafu yule nilimwambia ataomba leo anakuja kuomba, atakuja kuomba. Kama kuna swali. Wakati huo binti Mjema uje kutupatia ombi hapa.
Ndio, karibu. Mpeni maiki aulize swali tulijibu, alafu nihitimishe somo langu. Wakati huo Nancy unakuja hapa kwa ajili ya kutupatia ombi. Nancy Mjema,
Pastor, naomba kusaidiwa kujua kwamba kama kanisa linawasaidiaje viongozi kuyakumbuka majukumu yao katikati ya mwaka kabla hata makambi, kwa sababu haya majukumu yote unayoyataja na baadhi yetu kuona ya kwamba hatujui hata malengo ya shule ya Sabato na mpaka kusubiri makambi inakuwa tatizo. Sasa kanisa lina mpango gani wa kuwasaidia wa viongozi ukiachana na zile semina za mwanzo?
kanisa lina mpango gani kuwasaidia? Moja, tukizingatia majukumu ya utendaji wa vikosi vya shule ya Sabato, tutakuwa tumeshawasaidia. Na ndio maana leo nimekuja tumewakumbusha majukumu yenu mkayafanyie kazi. Lakini pia wako wazee wa kanisa, wako wachungaji, wako viongozi. Maana sasa kila mtu anapaswa atekeleze jukumu lake ili mambo yaende vizuri. Sisi kama wachungaji tunafanya kwenye mabaraza yetu ya kanisa, ndipo tunakumbushana pia majukumu yetu. Kwenye kamati tendaji mbalimbali, kamati za shule ya Sabato, uwakili, kamati za huduma na kadhalika, tunakumbushana majukumu yetu. Lakini pia hata sisi washiriki tuna sehemu ya kuwakumbusha viongozi. Kama kiongozi amelala, ni jukumu lako wewe mshiriki kumkumbusha, jamani, mbona jukumu lenu ni 1 2 3, mbona kama halifanyiki? Na pia unaweza ukalikumbusha kupitia halmashauri ya kanisa. Kila robo tuna mikutano ya halmashauri ya kanisa. Hapo ndipo muhudhurie, muwajibishe viongozi, muwaambie majukumu yao, wapi wamefeli, ili waweze kuyakamilisha katika robo inayofuata. Asante. Bwana awabariki. Ni wasihi tusimame tuombe.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba tunasema asante masaa. Baba tunakushukuru kwa ulinzi wako. Tunasema asante hata kwa masomo unayotuletea katika kipindi hichi. Bwana uweze kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho ili tuweze kukua zaidi. Tupatie Roho Mtakatifu atukumbushe yote. Bariki vipindi vyote na siku yote ya leo, kwa na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu, amina.
Barikiwe, tukutane tena kesho asubuhi.
Kitungwa and Agape Camp Meeting 2025. Nina furaha kuona kwamba kila mmoja yupo katika tabasamu lake halisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kwaya ya Light Bearers wanapanda hapa mbele kwa ajili ya wimbo mmoja, nipende kumshukuru sana Pastor Philemon Mbundi kwa somo zuri. Sasa gepu kati ya watu waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa sio katika ujuaji wa mambo, ila ni katika utendaji wa mambo. Na hivyo nikutie moyo wewe ambao umekuwa ukifuatilia masomo haya na mafundisho haya kwenda kuyafanyia kazi ili uweze kuona mazao ya makambi haya kipekee, makambi ya kihistoria yaliyoko hapa Kitungwa. Na baada ya kwaya ya Light Bearers kuimba wimbo mmoja, tutaingia katika kipindi kingine, kipindi mahususi kabisa, Kipindi cha mafundisho makuu ambacho kitakwenda kusimamiwa na Mchungaji Nashumba. Na hivyo nikualike na kuzidi kukumbusha kwamba kaa vizuri na notebook yako, kaa vizuri na kalamu yako, weka kumbukumbu kwa umakini, zitakuwa msaada. Na hivyo kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Southern Tanzania Union Mission, tunazidi kuwaalika na kuwatia moyo pia kushiriki mafundisho haya na majirani zenu na marafiki kwa kushare linki ili aweze kuyafikia masomo haya kupitia kiunganishi hicho. Lakini pia waweza kucomment pale na kusubscribe katika channel yetu hiyo muhimu ili uweze kufikiwa na masomo mbalimbali katika nyakati tofauti tofauti. Light Bearers, karibu kwa wimbo moja, na baada ya hapo tutaingia kwa mafundisho makuu. Mungu awabariki sana.
Ni kiongozi hodari Yesu Mwokozi, aliyeacha enzi yake akashuka chini, akajitwika wanadamu asiye haki, akaangikwa kwa ajili yangu. Yote hayo, yote hayo Yesu aliyapata, kadharauliwa, katemewa mate, mkuki ubavuni Yesu walichoma, unikomboa mimi niliye mdhambi. Kafara iliyomwagika iliondoa makosa yangu, ni upendo ambao Yesu katoa ili nipate kuwa huru. Kafara iliyomwagika iliondoa makosa yangu, ni upendo ambao Yesu katoa ili nipate kuwa huru. Asingekuwepo Bwana Yesu kujitoa, tungepotelea kwenye shimo la dhambi. Lakini nguvu ya upendo wa agape, ili mdhambi niwe fanyika wana wake Kristo Bwana Yesu ni njia iliyo kweli, ndiye dhambi. Kafara iliyomwagika iliondoa makosa yangu, ni upendo ambao Yesu katoa ili iliyomwagika iliondoa makosa yangu. Nipate kuwa huru, ili nipate kuwa huru, ili nipate kuwa, ili nipate kuwa huru.
Nitakwenda
Na nitasema Baba, nimekosa, nimekosa leo, ninatubu,
na nitakwenda
na nitakwenda kwa Baba, na nitakwenda kwa Baba, na nitasema Baba, nimekosa, nimekosa leo, ninatubu, nimekosa leo, ninatubu.
Siku Yesu tarudi kutuchukua kwake, kila jicho litamwona
Tasahau yote shida na masumbuko tuliyopata hapa duniani.
Siku Yesu tarudi kutuchukua kwake, kila jicho litamwona
Tasahau yote shida na masumbuko tuliyopata hapa duniani.
Tutamuona Bwana wetu akishuka mawinguni, aliyeshinda vita, tutamwambia siku zote, Bwana wa mabwana, haleluya, Tutamuona Bwana wetu akishuka mawinguni, aliyeshinda vita, tutamwambia siku zote, Bwana wa mabwana, haleluya,
Bwana wetu siku zote, haleluya, Bwana wetu siku zote, haleluya.
Waliokombolewa tutaenda na Yesu, tutaishi kwa furaha.
Tasahau yote shida na masumbuko tuliyopata hapa duniani.
Waliokombolewa tutaenda na Yesu, tutaishi kwa furaha.
Tasahau yote shida na masumbuko tuliyopata hapa duniani.
Tutamuona Bwana wetu kama mbinguni, aliyeshinda vita, tutamwambia siku zote, Bwana wa mabwana, haleluya, Tutamuona Bwana wetu akishuka mawinguni, aliyeshinda vita, tutamwambia siku zote, Bwana wa mabwana, haleluya, Tutamuona Bwana wetu akishuka
Bwana wetu siku siku zote, haleluya, Bwana wetu siku siku zote, haleluya, Bwana wetu mbinguni,
aliyeshinda vita, tutamwambia siku zote, Bwana wa mabwana, haleluya,
siku siku zote, haleluya.
Niwalike tusimame tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya ulinzi wako ambao umetupatia. Tunapohitaji kujifunza somo hili kwa dakika chache zilizopo mbele yetu, tunaalika uwepo wako ukae pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Niwaalike katika kipindi cha mafundisho makuu, na kama tulivyokuwa na mfululizo wetu, tulikuwa tukijifunza habari za uwakili na tuliangalia vipengele vya uwakili na tulisema tutaangalia vipengele vikubwa vinne. Jana tuliangalia kipengele cha pili cha uwakili ambacho ni uwakili wa muda. Tuliona ya kwamba maisha ya mwanadamu yeyote aliye hai yamefungwa katika muda, na hivyo hekima na busara ya mwanadamu inahesabika kwa namna anavyoutumia muda wake vizuri. Lakini pia tuliona ya kwamba mafanikio au ule uwezo, nguvu ya kufikia malengo ya mwanadamu yeyote aliye hai imefungwa katika namna pia ambayo anatumia muda wake, namna ambavyo anatumia muda wake. Leo kwa dakika chache hizi, kuna kipengele kidogo ambacho natamani tukimalizie kwenye habari za muda, halafu tutaenda kwenye kipengele kingine. Mara nyingi kumekuwa na misemo ya kwamba muda ni pesa, muda ni mali, lakini ni ukweli usiopingika ya kwamba thamani ya muda haiwezi kulinganishwa na kitu chochote. Muda hauwezi ukaulinganisha na kitu chochote. Thamani yake haiwezi kuelezeka kwa urahisi zaidi. Wakati fulani hata hizi kauli za kwamba time is money na vitu vya namna hiyo bado ni vitu ambavyo vinaweza visiwe na uhalisia sana, kwa sababu thamani ya muda ni zaidi ya pesa. Thamani ya muda inaenda mbali zaidi ya pesa, na kwa sababu hiyo hatupaswi kupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na tija. Natamani tuangalie mambo machache yanayoweza kutupotezea muda. Mambo machache, taelezea mambo kama matatu au manne hivi. Jambo la kwanza linalopoteza muda ni kutokuwa na ratiba maalum. Kutokuwa na ratiba maalum. Kwamba unakuta mtu mpaka anaamka asubuhi, unamuuliza una mpango leo, ratiba yako inasemaje? Unakuta mtu anasema bado niko naangalia, bado nasikilizia. Kwa mtu anaamka hajui ratiba yake ikoje kwa siku hiyo. Hajui atafanya nini, hajui ataenda wapi. Kukosa mpangilio wa siku hupelekea kufanya mambo yasiyokuwa na tija. Kitendo cha kukosa kuwa na mpangilio wa siku yako, namna utakavyoitumia siku yako, namna utakavyoutumia muda wako, itakupelekea kuutumia muda wako wa thamani kwa vitu ambavyo hata havina tija yoyote. Niligusia kidogo jana kwamba wakati mwingine unapokosa ratiba maalum unageuka na kuwa bendera fata upepo. Ukikutana na watu wanaenda msibani unasema nisubirini. Fika njiani unakutana na wanaoenda kwenye harusi unasema ngoja nigeuze niende kwenye harusi. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unazunguka mpaka jua limezama, haujajua ni nini. Kwa hiyo ni lazima tuwe na ratiba maalum. Tuwe na ratiba maalum. Lakini jambo la pili ambalo pia ni miongoni mwa visababishi vya kupoteza muda ni kukosekana kwa vipaumbele. Kukosa vipaumbele. Kwamba haujajua vipaumbele vyako katika maisha ni vipi. Tunasema ni priority. Au tunaweza tukasema kukosa malengo. Kwamba unapoendesha maisha yasiyokuwa na malengo, kwa vyovyote vile muda utakuwa unautumia kwa jinsi unavyojisikia tu, kwa sababu hauna malengo. Maana wakati mwingine malengo ndiyo yatakayokuamsha usiku. Malengo ndiyo yatakayokufanya uamke alfajiri. Malengo ndiyo yatakayokufanya usipoteze muda kwenye mambo yasiyokuwa na tija. Lakini jambo jingine ambalo wakati fulani linaweza kupoteza muda ni uahirishaji wa mambo. Waingereza wanaita ni procrastination. Uahirishaji wa mambo. Yaani jambo ambalo lina uwezekano wa kufanyika leo, lakini huyu bwana anasema kwamba mimi hili jambo bwana nitafanya hata kesho, nitafanya hata kesho. Nakumbuka wakati tunasoma mahali fulani hivi, kwa ni kidato cha 4, tulikuwa tumepanga mahali fulani yale mageto ambayo wale ambao mlisoma shule za kata mnaweza mkawa mnayakumbuka. Sasa tuko na jamaa mmoja hapo, yeye anasema bwana mimi naomba mniamshe saa 8. Ikifika saa 8 unamwamsha anakuambia, isee mwanangu una roho mbaya. Yaani unanikatili usingizi wangu hivi kweli. Hebu niache bwana, kwani mimi ni wa kwanza kusoma? Analala. Sasa siku zinaenda, siku zinaenda, siku zinaenda, jamaa haamki. Tupo kwenye geto tunafanya discussion, jamaa wala hana hata huo muda wa discussion. Siku ya mtihani ikafika. Sasa kwenye mtihani huwa kuna vitu fulani watu wananyana vinaitwa possible. Wangapi wanazifahamu possible? Sasa Bwana mmoja akawa anaongea ongea habari hapo, unajua mimi na kaka yangu sijui yuko wapi, kuna possible hapa ametuma. Oh. Zikaja hapo wakaanza kusovu. Yule jamaa ambaye sasa alikuwa analala akatamka maneno yafuatayo, akasema, mimi nina meza hizi point, swali liwe hili au lisiwe hili, point nitakazoandika ndio hizi hizi. Wale mnaosoma historia mnafahamu, au mliosoma jiografia mnafahamu zile points zile, poor transportation. Nyingine ni nini? Lack of capital. Nyingine akasema piga ua garagaza. Hata kama swali lilikuwa linauliza habari zingine, mimi pointi zangu ni hizo: lack of capital, poor means of communication. Anaingia kwenye mtihani mle haelewi hata afanye nini. Kwa nini? Kwa sababu ya uahirishaji wa mambo, kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya yale mambo, alikuwa na uwezo wa kufanya lile jambo mapema wakati muda bado unaruhusu. Alidhani labda siku bado zipo, na matokeo yake muda unakuja kufika, anagundua kwamba hana muda wa kutosha. Kwa hiyo epuka kuepusha au kuahirisha mambo ambayo una uwezo wa kuyafanya leo. Waswahili wana msemo mmoja mzuri tu, unasema linalowezekana leo lisingoje nini kesho, maana hiyo kesho hauijui. Na kwa sababu hiyo kile ambacho kimo ndani ya uwezo wako kukifanya leo, kifanye leo. Unavyoahirisha unajitengenezea mzigo mkubwa ambao mbele ya safari utakuja kukusumbua. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ina miongoni pia mwa visababishi vinavyopoteza muda ni habari ya, natamani kidogo kutumia neno ambalo sidhani kama ni zuri sana, lakini tunasema ni kushughulika na mambo ya kipuuzi. Mambo ya kipuuzi. Sasa sijajua mambo ya kipuuzi ni kama yapi, lakini kuna vitu fulani ambavyo havikusaidii chochote, havikuingizii chochote, lakini ndivyo unahangaika navyo. Drafti, unasema niko kingi. Muda huo unasema kingi, suruali yako huko nyuma kalio moja liko nje, lakini unasema umeingia kingi. Mnaoana kwenye draft hapo. Unafanya vitu ambavyo havikusaidii lolote. Karata, michezo kama hiyo, sijui pool table, sijui vitu gani. Yaani unapoteza muda kwenye vitu ambavyo in real sense havikusaidii. Wakati fulani huwa tunawaambia watu, unakuta yeye ni shabiki wa timu fulani, timu yake ikifungwa hata kula siku hiyo hali. Sema yani jamaa ametukosesha kombe kabisa hivi hivi. Angepiga hivi ile cross, angepiga hivi. Jamaa anayetoa hata mfano wa kupiga cross, hata mpira hajawahi kucheza. Ila ni mchambuzi. Ni vitu ambavyo unahangaika navyo havikusaidii lolote. Wakati we timu yako imefungwa unaumia moyoni, wenzako wafungwe wasifungwe mshahara wao uko pale pale. Epuka mambo yasiyokuwa na tija. Mfano mzuri ni hiyo nimeisema kwamba michezo kama hiyo isiyokuwa na faida yoyote ile ambayo wakati mwingine haiwezi kukusaidia kwa jambo lolote. Lakini jambo jingine ni mitandao ya kijamii. Matumizi ya mitandao ya kijamii wakati fulani yanaweza kututengenezea mazingira fulani ya kujikuta kwamba tunatumia muda wetu wa thamani katika mambo ambayo hayana faida. Unakuta mtu ana akaunti zote, Facebook ni yeye, Twitter yupo, TikTok yupo, anabadilisha tu majina. Super cute. Badilisha majina. Na wakati mwingine majina, hata majina yetu hatutumii majina yetu yani. Unakuta mtu anaitwa Mwafirombe, anabadilisha tu jina hapo, anasema Mwakiboi. Majina ambayo hayana msaada wowote. Na wakati mwingine kila kitu kinachotokeza kwenye hiyo mitandao yeye yuko nacho tu. Muda wote ameinamisha kichwa kwenye simu. Ni kuscroll tu. Ni kuangalia tu. Ah, fulani amekufa bana. Anakuwa kama vile ni mtangazaji na yeye sasa. Sasa hivi kila mtu almost ni mwandishi wa habari. Unaingiza shilingi ngapi? Wenzetu wanatumia hiyo mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwaingizia pesa. Lakini wewe unatumia mitandao ya kijamii havina maana. Yaani simu imejaza picha zako zaidi ya 400.
Hivi sura yako huwa unaisahau? Na hasa wadada ndio balaa. Mara ameposti anabusu anga. Ikifika muda wa chakula lunch time anapiga na picha. Akifika ofisini mida ya kazi anapiga picha. Yote na unayemtangazia unamtangazia nani? Unajua watu wa Mungu, naomba niwaambie, maisha yako hayapaswi kuwa public. Sio kila kitu kwenye maisha yako lazima kiwe public. Siku hizi watu mpaka wakiwa na ujauzito wanapiga picha. Wanaenda kwenye yale sio wanaita mafoto nini yale. Sababu kwa sababu mimi natoka Sumbawanga naweza nikawa na ushamba ushamba. Lakini unakuta mtu yuko pale na tumbo lake. Mungu ni mwema. Sasa si uende kanisani ukamshukuru tu useme Mungu ni mwema, inatosha. Sio kila mtu ambaye anakufuatilia mambo yako ni shabiki yako. Sio kila mtu anayefuatilia habari zako ni kwamba anakupenda. Na wakati mwingine tunaharibu hata shughuli, tunaharibu milango ya fursa wakati mwingine kwa sababu ya kuexpose kila kitu. Safari ni ya kwako. Ukifika tu pale stendi unajipiga picha kwanza na basi, unasema safari tuda, maombi yenu. Wewe ndiye mwenye safari, tukuombee sisi ili weje. Pambana ujiombee kwanza wewe. Usipo limit matumizi ya muda, utaujutia huo muda. Na kwa sababu tulio wengi hapa, napomalizia dakika zangu zilizobaki ni vijana, naomba niwaambie jambo hili vijana. Umri wa utoto, umri wa ujana na umri wa uzee, ukifuatilia vizuri utagundua kwamba umri wa ujana ndio una kipindi kirefu zaidi. Ni kwa nini umri wa ujana una kipindi kirefu zaidi? Ni kwa sababu ni katika ujana ndipo unapoandaa maisha yako ya uzeeni. Kuna msemo mmoja unasema, utakapoketi uzeeni pataonesha uliposimama ujanani. Yaani tukitaka tujue huyu mzee alisimama wapi wakati wa ujana wake, tutaangalia maisha yake ya uzeeni. Na kwa sababu hiyo, wewe kijana, kwa sababu bado una nguvu, bado unazo njozi za kutimiza, usikubali kupoteza muda wako kwa mambo yasiyokuwa na tija. Tukiukomboa wakati, maandiko yanatuhesabu kwamba ni watu tulio na hekima. Tulio na hekima. Wakati jambo la mwisho ambalo labda niishie kwa hilo, ambalo wakati mwingine linatupotezea muda, ni kuwaza mambo ya zamani. Hii unaweza usielewe imekaeje, lakini tunapozungumzia habari ya kuwaza au kufikiria mambo ya zamani, kuna watu fulani yani mpaka leo ni kweli kuna mambo mabaya ambayo yametukumba katika maisha. Sasa ni mambo ambayo tayari yalishatokea na hauna uwezo wa kuyabadilisha. Yasikupotezee muda kuwaza. Kuna watu mpaka leo wanasema yani mama yangu asingekufa, yani huenda ningekuwa hata waziri wa mifugo. Yaani mama asingekufa, nilivyokuwa na bidii, alivyokufa tu mambo yakaharibika. Haitakusaidia, maana mama alishafariki tayari. Na hizo story unazozungumza ni za miaka 20, 30 iliyopita. Anzia hapo ulipo wewe kama wewe, endelea kupambana na maisha yako na ubadilishe hatima yako. Usipoteze muda kwa mambo yaliyokwisha kupita ambayo wakati fulani mchango wake ni mdogo sana, na wakati mwingine yanakuletea misononeko wa mawazo, yanakuletea maumivu, na wakati mwingine yanakunyang'anya nguvu zako za kuweza kusonga mbele na kuendelea na mambo yenye tija. Bwana awabariki. Mungu atusaidie tuweze kuwa mawakili wema wa muda wetu, maana kupitia muda wetu ndipo tunapoweza kubadilisha maisha yetu. Niwalike tusimame tuombe tayari kwa ajili ya kupisha vipindi vingine. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya somo hili ambalo limepita masikioni mwetu. Endelea kutufundisha, endelea kutuelekeza na ukatusaidia haya tunayojifunza Baba, tukayaishi na tukayafanyie kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunapoendelea kwa vipindi vingine, uwepo wako ukawe pamoja nasi. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi wameguswa na mitandao ya kijamii? Wengi tu. Mmeguswa eh? Haya, vizuri. Mungu awabariki sana kwa sababu mtakuwa mmeelewa sana kipengele hicho. Wambura utakuwa ukisogea hapa wakati tunajiandaa kwenda kwenye mgawanyiko, na kuna tangazo kutoka kwa mkuu wa shule, anaomba wanafunzi wote mbaki humu ndani kwa ajili ya kukutana naye. Ana jambo muhimu sana kwenu kwa dakika hizo chache ambazo amepanga. Na kuanzia leo kutakuwa na programu ya sadaka wakati wa mwendelezo wa vipindi vyetu. Kwa hiyo niwaalike wote tujiandae kwa ajili ya sadaka, na Mungu awabariki sana. Tutarejea hapa mara baada ya saa 1, na wakati tunatawanyika Wambura atakuwa akituimbia na baadaye mkuu wa shule atazungumza. Wengine tunaweza tukawa tunaendelea na vipindi vyetu katika maeneo yetu. Mungu awabariki sana. Tuendelee kubarikiwa